Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mi naongea nikiwa Lebanon. Ningetaka kuongea kuhusu hii mambo ya vita na hawa watu wanasema warudishwe wa Kenya. Hapa Lebanon kuko hivyo hivi. Kuna watu, yani hebu niseme Lebanon kuna vita lakini si kila pahali. Kuna sehemu zingine hakuna, wacha tuongee ukweli. Kuna sehemu zingine hakuna vita na kuna sehemu zingine kuna vita. Sasa kule kuko na vita sana sana ni South Lebanon na Beirut na kidogo North Lebanon. Unaona? Na kuna wengine wako hapa hapa Lebanon lakini hata hawasikii hata bomu, hata hizo missiles hawazisikii. Hata ukiuliza mtu anasema mi hata sisikii, naona kwa TV. Unaona? Sasa hapa ni mara nyingi. Ukisikia mtu wa Mkenya akisema ako na shida, wacha kumuingilia ukasema ati hana shida. We hujui uko wapi na hujui uko sehemu gani. Unaona? Sasa wale wanasema warudishwe ama wale wanaomba usaidizi kwa serikali, kuko hivi. Kuna mtu ambaye vita ilikuja, wale walikuwa wamemwajiri wakatoka, wakamwacha njiani. Hiyo ni grupu moja. Kuna grupu ya pili. Kuna wale walikuwa wameajiriwa, halafu matajiri wao walipokimbia wakawaacha kwa maofisi. Hao waliachwa kwa maofisi, at least wanatafutiwa tafutiwa kazi, na yule atataka kwenda nyumbani aende nyumbani, sababu ni ndege ndiye atajilipia. Lakini huwa afadhali ako na passport. Unaona? Ako na passport. Lakini kuna wengine nyumba zilikuja zikapigwa, hata hawakuwa na habari, hata hawana passport na hawana nini, lakini hawakuadhirika, lakini bado wanaomba usaidizi ndio warudi Kenya. Lakini hawana hata passport, sababu hata hawakupata nafasi ya kutoa ama kupewa. Unaona? Hawa wote sasa ni wale wanataka usaidizi. Hawa wana afadhali, sababu kama ni hii serikali wakisema ndege ije, ndege itawachukua vizuri sana, sababu wale hawatahitaji mambo mengi. Pengine wale hawana passport, lakini wakifuata embassy wataonekana walikuwa na passport na walikuwa wameshalipiwa barua ya kufanya kazi. Sasa wanaweza wakaandikiwa karatasi ya kurudi Kenya. Na wale nao wako na passport wanaweza wakarudi vizuri, ama wakasema watafutiwe kazi yule atataka. Kuna sasa wale sasa wako na shida sana ni wale ambao walikuja na hawakumaliza contract, ama wakamaliza contract wakakimbia kwa zile nyumba walikuwa. Pengine wale matajiri wakawa wana threaten ama wanawatesa wakakimbia, ama wakaona hawana freedom wakatoka nje wakasema ngoja nikatafute kazi nje. Walikimbia, hawakupata passport, hawakuchukua passport na hawakufanya nini. Na sasa hao matajiri wao wako hapa hapa. Na ni ngumu sana wawarudie, wawaambie unirudishe, sababu anaweza hata akamtesa ama akampeleka jela. Sasa hao ndio wako na shida kubwa. Kwa hivyo serikali wakati huo anasema ati watu tu ati sijui ni ndege ni ndege. Kuna mambo mengi sana wanataka inatakikana ijulikane, sababu kwanza hawa walikimbia kwa nyumba ndio wako na shida sana. Sababu gani? Wanaweza wakaambiwa walipie ile miaka yote hawajalipia. Sababu hizi nchi za Waarabu si kama Kenya vile unaona mtu amekuja jioni anaanza biashara. Ama mtu anakuja tu na hakuna mtu anamuulizia. Ukiingia huku ni lazima utasema umeingia vipi na uliletwa na nani na uonyeshe passport yako na barua. Unaona? Sasa hao ndio wako na shida kubwa sana, lakini ni lazima warudishwe. Ni lazima serikali ijue vile itawarudisha. Hawezi wakaachwa ama wakatupwa ati waseme ati hawakumaliza contract ama walikimbia kwa manyumba. Huwezi ukajua mtu alikimbia kwa nini. Pengine alikimbilia usalama na pengine angekuwa amekaa hiyo nyumba hangekuwa hai. Kwa hivyo afadhali hivyo alikimbia. Unaona? Sasa ndio nasema hii mambo kama kuna ndege kama za Filipina wale walitumiwa ndege walifuatiliza hiyo mambo yote. Hao mambo yote walifuatiliza. Wale walikuwa na madeni wakalipiwa. Halafu sasa wakarudishwa kwao.
Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati kuna namba ina register, kuna namba ina register, sijui nini. Kuregister ni kuregister, lakini sasa ikiregister ni basi. Hakujaambiwa kama ndege itakuja lini ama hakuna ndege ama nini, kusema tu wanasema. Eh? Eh? Unaona? Eh? Eh? Sasa wale hawa watu ndio namna hiyo, watu wanateseka namna hiyo. Unaona? Na muache kuwatukana ati kusema ati wale wamekuja huku shauri yao ni tamaa ya kupanda ndege, ni tamani. Hapana. Kila mtu alikuja hapa kutafuta, kujitafutia. Shida zile zilimleta huwezi ukajua. Kama mimi nikiongea hivyo nilikuwa nikikaa Mombasa na nilikuwa nafungiwa nyumba, sina hata chakula, nalala njaa na shida njaa, nafungiwa nyumba. Sasa nikipata kazi ningekosa kuja kufanya huku kazi? Eh? Eh? Mi sisemi niko na shida, lakini sasa kuna wale wako na shida ya kurudi. Sababu sasa mimi sisemi ati nikiambiwa nirudi siwezi rudi ama naweza nikarudi. Hapana. Mi naongea ndio ijulikane ni vipi watu huwa wako huku, ni grupu ngapi. Ndio maana unasikia wengine hawaongei, wengine wanaongea, wengine hawasemi wako na shida fulani. Sababu yategemea na pale mtu yuko. Na yategemea na kama mtu yuko na passport ama hana. Sababu unajua hata hawa walikimbia kwa manyumba, hata wafanyi kazi tu kwa freedom, sababu saa zingine wanaogopa. Kuna sehemu wanaweza hawawezi enda sababu pengine walikuwa wakifanya kazi karibu na huko. Na wanaogopa kushikwa na hao matajiri, na unajua akishikwa atapelekwa jela. Sasa ndio nasema hiyo ndio grupu tatu. Kuna mtu ambaye hana passport lakini barua yake ya kufanya kazi haijaisha, haija expire, bado anafanya kazi, bado iko tu, anaweza akaruhusiwa kwenda bila shida. Ile kitu hana ni pesa za kumrudisha na ndege. Kuna yule ambaye ana passport na kila kitu, lakini tu anangoja ndege, yeye naye hana shida. Kuna sasa hao ambao walitoka kwa nyumba, eh? Na ndio sasa unaona sasa mambo yakifika hivi kukiwa na shida shida hivi na vita vita, pia kazi hakuna, pia kazi hakuna, eh? Eh? Sasa ndio nasema kuna hizo grupu mbili, grupu tatu hivi, unaona, lakini wote wanataka usaidizi, unaona, especially hao walitoka kwa nyumba wakakimbia, hawana passport, hawana, na pengine mtu amemaliza miaka 3, 4, 5, na pengine ataambiwa alipie hizo pesa zote. Haya, sawa, tuombe Mungu kuwe kuzuri, lakini serikali ishughulikie Wakenya wale wako Lebanon. Haya, bye. Usisahau kusubscribe channel yangu please. Subscribe please, please, please. Please, please.